E bwana mtazamaji wa Choice Sports TV, wahenga wenyewe leo wamesema kwamba ile comeback aliyoipiga Yanga dhidi ya mnyama ilikuwa sio comeback, ile ilikuwa ni comeback ya mchongo mchongo, lakini comeback ya kibabe imepigwa na Dodoma Jiji leo dhidi yenu bwana Kichefuchefu bwana, comeback ya kibabe pamoja na ushindi juu. Kwema?
Ah, kwema ndugu yangu, vipi hali bwana?
Mambo yanaenda?
Na siku nyingi hatujaonana mwanangu.
Tamu.
Tumefanikiwa kupata jembe mwanangu la kiume. Tumepata jembe la kiume. Yanga nimemleta Yanga mwingine. Ndio maana ulikuwa nipo busy kwa sionekani yani. Yaani wife wangu amejifungua eh.
Amejifungua.
Mtoto wa kiume. Namuita Pacome.
Pacome.
Eh, yule Pacome.
Pacome Kichefuchefu.
Eh, Pacome Kichefuchefu.
Sasa bwana Kichefuchefu. Comeback ya kibabe umeiona dhidi ya Dodoma Jiji?
Nikija nyuma kwa Diarra. Huyu jamaa ana akili sana, japokuwa anatumia hasira ila ana akili sana. Sikupenda tendo la kutoka, ila nilijua baadaye kwa nini alitoka.
Sawa.
Kwa sababu mtu ana clean sheet leo alikuwa anaongeza ya tatu kwa mbele ya makipa wenzake. Sio, umeelewa? Alafu anatokea beki ambaye amekuja na maono yake, amekuja na taswira yake na mfumo wake na akili yake na Tigo Pesa yake kutuchoma goli la kipuuzi kama vile.
Nani kaja na Tigo Pesa tena?
Ah, nimejisahau huyu Mwamnyeto bwana, niache.
Kaja na
Uwezi ukaniambia beki kweli beki wa timu ya taifa unafungisha goli kama lile la kwanza. Ana haki Diarra kutoka bwana.
Chuma cha kwanza cha Dodoma Jiji kashinda yeye.
Kashinda Mwamnyeto na katoa assist kainama la pili na katutoa mchezoni kabisa.
Kiwango cha Mwamnyeto umekionaje leo?
Sio kiwango. Mimi bwana kukopesha maneno siwezi. Kama hajachukua hela. Kama hajachukua hela. Wakae naye wamuulize vizuri imekuwaje. Goli la kwanza tumesema kweli itaka kubutua, bahati mbaya ikaingia ndani. Niambie, nyuma kuna mafuadi watatu wa Dodoma Jiji. Sawa? Mwamnyeto peke yake, amna mtu alomkaba. Imepigwa cross tena sio ya kutumia nguvu. Na Mwamnyeto alikuwa mpira wa kichwani. Mwamnyeto kainama, mpira umepita. Mwamnyeto unaacha mpira upite. Kipa alikwambia stop.
Hapana.
Kipa alikwambia niachie.
Hapana, kipa mwenyewe aliruka.
Kipa mwenyewe aliruka. Soma nisome. Japokuwa ndiye kafunga goli la kitoto vile vile. Hapa kanyaga ni kukanyage. Kuanzia Makalanga, Mwamnyeto, wote useless kwa ile pale.
Anaitwa Masalanga.
Atajua mwenyewe kama Masalanga. Wewe kipa Mtanzania, kipa gani kila siku ya Mungu hutaki kubadilika? Sio umenisoma? Lakini Mwamnyeto anabeba lawama zote.
Kwa lawama zote zimeangukia Mwamnyeto.
Mimi wote mlamu nani pale?
Kwa alichokifanya unakionaje kile?
Yaani mimi japokuwa Dube kakosa migoli ya wazi, ana lawama yake, lakini kwa goli la pili pale mimi mwenyewe nikasema hapana. Diarra alikuwa na haki ya kwenda nje. Alikuwa anataka kumvunjia heshima Diarra.
Nani?
Diarra si aliomba kutoka nje wala kufungwa na Mwamnyeto? Kaona hizi dharau.
Nafungwa na mwenzangu.
Nafungwa na mwenzangu tena akiwa peke yake beki. Sio beki ambaye amekabwa na mtu. Anatufunga goli Mwamnyeto akiwa peke yake, anainama mpira unapita kichwani akiwa peke yake. Engineer.
Ndio naambia masuala ya Tigo Pesa unaniambia tena.
Hayo Tigo Pesa watu wameona uko tusongopeana hapa. Ule mpunga 100%. Kama unakumbuka huyu kocha Msomali ashakuondokaga huyu. Nani alimponza kasoma Mwamnyeto?
Ni Mwamnyeto.
Mwamnyeto. Rudisha kumbukumbu nyuma. Mechi tunapigwa na Coast. Mwaka juzi kama unakumbuka, beki alikuwa nani?
Mwamnyeto.
Mwamnyeto. Na leo anakuja kufanya kitendo tumuone kocha sio mtu mzuri, kocha mbaya. Hapana, hapa Mwamnyeto ana swali, ana majibu ya kutujibu wana Yanga kwa mechi hii. Ana maswali yetu atatujibu.
Maswali mshamuuliza.
Kama la kwanza Diarra alionyesha nidhamu mbovu kwake. Haya, ili la pili aliukopea mpira vipi?
Ilikuwaje hapo?
La kwanza tulisema Diarra kaonyesha superstar, katoka nje kakasirika kufungwa ile goli. Tumekubali na Yanga. Ili goli la pili. Mwamnyeto tutamwambia nini? Na mpira upo kichwani, hata ingelikuwa anapiga kichwa mwanawe, ule mpira kwa upiga kwa sababu peke yake. Nyuma tu kuna wachezaji watatu wa Dodoma Jiji. Haki ya Mungu atufungisha goli la pili la wazi kabisa. Na katuvunja moyo. Tazama goli la tatu linafungwa. Goli la tatu linafungwa mpira wa kona. Itakiwa yeye Mwamnyeto ndo akae hapa nyuma mkabe huyu nani Waziri Junior. Alafu huku nyuma anamwacha nani ya Okwasi akiwa huru.
Ndio.
Yeye mwenyewe Mwamnyeto kaenda mbele. Mpira umepigwa, anachukua Waziri Junior, anakuja kutana na Okwasi, anampita, anakufunga goli. Nani chanzo? Magoli yote matatu mimi namtia ndani yote. Yaani kama nikiko I said I a a.
Ni kama vile leo amekuumiza sana leo.
Ah, mimi kiukweli yani Napendaga kumtetea rafiki yangu Mwamnyeto, napendaga kumpaga sifa zote kapteni wangu, lakini nashangaa kapteni huyu mwaka huu hataki kubeba kombe. Injinia, uongozi wa Yanga mwe makini mapema hapa. Tunakwenda mwisho mwisho, tunakwenda kwenye game ngumu. Tukitoka na hapo tunacheza na Mashujaa kwao. Taswira gani mnaiona? Ama bwana asubiria pointi hizi mbili tatu za Mwamnyeto zimeondoka
tayari.
Tayari Mwamnyeto kaondoka na tatu. Nani aliyefungwa leo? Mwamnyeto, sio Yanga.
Leo hajafungwa Yanga.
Mwamnyeto katupiga goli la kwanza, katoa assist moja, kainama, watu wameweka ndani. Ule mpira uliopigwa goli la pili, hata ungelikuwa kipa wewe, kama usingemwambia beki wako stop, usingefungwa.
Kwa comeback ya kibabe yeye amesababisha Mwamnyeto.
Haki ya mama yote Mwamnyeto, hakuna kumtoa.
Lawama zote
na hesabu huyu Bupa, nani Bupa, kuna mchezaji nani anaitwa Bupa, nani? Nani kuna mchezaji mkaingia mwenye rasa rasa yule Muba si Muba.
Buba. Buba.
Amna Buba, Buba anajua mpira yule Muba mweusi. Amna Buba pale. Yule Muba sio Buba. Katika wachezaji ambao tumefeli kusajili huyu naye yumo.
Buba.
Ana msala gani sasa? Timu ipo kwenye harakati ishafungwa. Wewe kama umeingiza winga unacheza faul mbele, wewe una akili timamu wewe?
Mimi
Mechi ya leo si ulaumu hata uongozi wa Yanga na walaumu wachezaji baadhi.
Wa kwanza Nondo.
Nondo, yani huyo ndo kaondoka na timu mzima mzima.
Kaibeba mabegani.
Yaani Nondo kaondoka na pointi kana kuwapa wenzetu upande wa pili wapate kushangilia. Utatuambia Nondo umekula mzigo kwa nani?
Ana maswali ya kuwajibu.
Maswali yetu anayo kutujibu. Nondo usone la Sigda ana swali. Mambo gani kufanyia kijinga jinga?
Ni mistake za kimpira.
Mistake wapi? Kocha huyu Msomali aliondoka kipindi cha nyuma, Nondo alikuwepo na magoli yake ndio alotufungisha Nondo. Alimng'ang'ania Msomali kumpanga Nondo. Akamchoosha Msomali kaondoka. Huyu huyu anakuja kumharibia kijana wa watu tena katika gemu za muhimu, gemu za mwisho na gemu ambayo tulitakao tushinde kilazima. Tumefungishwa kilazima, tulitakiwa tushinde kilazima. Tumefungishwa hii game, tumefungishwa kwa maksudi. Na ndio maana benchi la Yanga pale ndani kama uliliona lilikopo vaga vaga alipo sawa.
Walivurugwa.
Hata hesabu ya kocha alioingiza kaferi. Kamtoa kwenye mchezo mpaka kocha Mwamnyeto.
Vipi Prince Mpumelelo Dube? Kakukosha hajakukosha?
Ah, Dube naye kichefuchefu leo. Hapa asifiwi mtu alioharibu.
Yeye na goli.
Yaani Dube kama ningekuwa pasipoti yako na kushikia mimi kesho kwenu Zimbabwe. Kama pasipoti ya Dube ingekuwa mfukoni mwangu, kesho kwao Zimbabwe. Na asirudi tena nchi hii.
Hiyo asirudi tena hiyo.
Na Mwamnyeto ingelikuwa sio Mtanzania.
Hiyo bai na usirudi tena.
Na yeye vile vile migration kwao, pumbavu.
Hiyo kwenda na usirudi tena hiyo.
Asirudi tena Yanga. Wewe niambie kweli sisi ile game ya kufungwa kama mbuzi wa yatima.
Watu walikuwa waamini.
Sio watu, hata mgonjwa alikuwa Muhimbili amini.
Mnapigwaje comeback ya kibabe?
Tumetoka kuchanga hela milioni 31 kwa ajili ya kulipa nini? Kulipa fidia ya kubadilisha jezi nje kule wapi kule? Mbweni, au sio bwana? Tulishindwa kuchanga tukapeleka hata Muhimbili wagonjwa. Kuna watu Muhimbili na Amana wanashindwa hata kupata operation kwa sababu 50,000 tu. Kama tumeweza kuchanga milioni 31, basi tuwachangie wale Muhimbili na Amana. Mwamnyeto kazingua na vile vile.
Amezingua leo.
Mimi nachokiongea ni elewa ndugu mtangazaji.
Nakuelewa.
Kuna mahala kuna watu wanahitaji msaada. Sio umeelewa? Kuna hospitali zipo hapa, mtu anashindwa kufanya operation kwa sababu 50,000 tu. Tumeweza kuchanga milioni 31. Tunaonaje wana Yanga wanaume tu? Wana Yanga wanaume. Kwa sababu kuna jeshi la polisi katika mkoa fulani limechanga pesa, wamenunua uniform, wamepeleka katika watoto wenye mahitaji maalum. Imeonekana hiyo issue. Tunashindwa sisi? Tunaweza. Mimi naamini wana Yanga tunaweza. Hapa alipotukosesha Mwamnyeto leo, tusiende napo, tupaache.
Allan Okello goli la pili ni offside wanasema.
Ah, wewe. Yule sio Allan Okello. Kwanza unamkosea kumuita.
Aitwa nani?
Waseme Lamari Okello.
Ni Lamari.
Lamari.
Lamine.
Ana assist 7, ana magoli 7. Amekuja katikati ya msimu ambao anamuuliza leo Fesari, ushaingia awamu ya pili ya msimu wa ligi unakwenda mwisho, una goli 10. Mtu ana goli 7, ana assist 7. Huyo mtu unamchezea wewe?
Unamwona wapi wewe?
Huyo ni Lamari Okello.
Lamani Lamine Yamal.
Ila beka. Yule Lama Okelo. Yaani utajiruma mzee.
Barcelona.
Ndio akumuita huyu dogo. Dogo anajua kaka. Hakuna mwana Simba atamkataa Okelo.
Goli la pili offside.
Offside kwa Lanzimeni hajakwenda pamoja na kasi ya mchezo. Na pale kwa kuwa kosa alifanya Lanzimeni akwenda na kasi ya mchezo, hawezi akatoa offside. Kosa la Lanzimeni huyu wala sio la Yanga.
Unaona kubali ni offside.
Ingekuwa kwenye kasi ya mchezo ilikuwa ni offside.
Wewe jicho lako
Kama ingelikuwa kwenye kasi ya mchezo ile move ni offside. Lakini tazama ule mpira ulipo, tazama na Lanzimeni alipo, utatoa offside kwa staili gani?
Sasa pale hiyo kwa Lanzimeni, kwa wewe sasa.
Kwa nini ile ni offside?
Ni offside
Ni offside ile. Ila Lanzimeni akwenda na kasi ya mpira.
Ndio nilikuwa nakitaka hicho.
Ulikuwa ukitaka iko ndio hapa, ukweli mtupu, hapa fichwe mtu. Wametuchanganya, wametuzingua hawa.
Vuruga leo.
Hao wamenivuruga bwana, huyu Mwamnyeto si Mwamnyeto, Mwamnyeto. Leo wameaibisha Wasambaa wote leo.
Hapo nataka kualika ukale dina.
Ah, wewe mimi sitaki kabisa. Shemeji yangu Mwamnyeto ameaibisha Wasambaa wote Tanga. Kweli Tanga ndio katoka beki kama huyu?
Huyo si Mtanga huyo.
Yuko wapi? Ah, huyu Msambaa gani? Si Msambaa. Akazingua leo. Yaani leo mimi namkanyaga tu Mwamnyeto azingua bwana.
Kazingua.
Kazingua bwana. Hata Mkenya wa zamani mechi kweli ingefurahi.
Angefurahi.
Familia yake ipo nyumbani kwake, wanaona baba anachomesha vile. Nani angetabasamu?
Kikubwa mlungula umeingia.
Ile Tigo Pesa hapo, tuambiane ukweli, ama kufichana hapa. Hakuna beki anachomesha magoli laini kama vile kaka. Hata duniani uliona wapi?